Viongozi wa Simba na Simba ilivyo sasa hivi, kwa sababu sasa hivi Simba wanajua, yani ligi ya mwaka huu pamoja na kwamba imeongezeka ubora, imeonyesha ligi yetu sasa hivi ni zaidi ya vita. Yani kuna vitu viko chini chini ambavyo havionekani, yani it's more than war. Manake Simba wanajua hii mechi ukikaa vibaya inaweza ikawa nao ya kimkakati. Manake nini? Simba watapambana, yani Mbeya City wakijitahidi sana, yani wamejitahidi sana ni sare, lakini si kwa maana ya kwamba eti Simba wanaifunga kabisa eti goli 2-0, goli 3-0, ni ngumu sana, kwa sababu nyenzo ya kuifunga Simba nikiwatazama Mbeya City kwa mechi za hivi karibuni hawana kimpira, yani ile ukienda statistically kimpira, technically kimpira bado unawaona kabisa hawako vizuri. Mchezaji ambaye mimi huwa nimemuona kwenye msimu huu naweza nikasema ni kijana mzuri sana, ana mchango kwenye timu ya Mbeya City na amekuwa anafanya vizuri, jezi namba 17 Mwani. Sasa hivi namuona kwa sababu huwa anafanya runs za hatari mno, anakimbia pembeni, lakini pia ndio anaangalia, akishakimbia pembeni anaangalia where is Eliud Ambokile, yupo kwenye position gani, anapiga zile long pass, anamtafuta. Kuna muda mwingine anaweza akaangalia Rifat Hamisi yuko wapi, anampigia mpira na anaomba tena, na anakuwa anafanya turnover nzuri sana. Na mara kadhaa ukiangalia eneo la kiungo la timu ya Mbeya City, yani ile midfield power point, yuko mtu mmoja anaitwa Adili Buha. Adili Buha nimemtazama mara nyingi sana akipata mpira pale katikati, huwa anaangalia huyu Mwani yuko wapi, kwa sababu Mwani ni kama na matege hivi, yani ni kijana fulani hivi, yani Ni matege, lakini ni mchezaji mzuri mno.
Na matege.
Yani kwa Simba naweza nikaona huyu kama watamwacha, yani Simba wakamwacha kutokumwekea maanani vizuri, kuna uwezekano huyu anaweza akasababisha hata penalti, kwa sababu ni mwepesi na anakimbia. Lakini kwa wachezaji wengine naweza nikasema siku hizi mchango wao kwenye timu ya Mbeya City umekuwa mdogo mno. Watu kama akina Peter Samson, ukiwatazama ubora wao ni kama una kidogo na Dilunga, yaani ukimwangalia Dilibuha Dilunga namna ambavyo hapa katikati anapambana, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameletwa pale kwa ajili ya watu wanataka impact. Yaani mkurugenzi wa halmashauri ya jiji anataka kuiona timu inasalia ili mapato Mbeya City endelee kupata mapato, kwa sababu Mbeya City ni timu iliyoanzishwa kwa sababu ya kuongeza mapato ndani ya halmashauri, na tunavyozungumza hivi sasa hivi kile kiingilio cha 5,000 5,000 zile moja kwa moja ni mapato ya halmashauri, sijui kitaingia shilingi ngapi kwa 5,000 5,000 kwenye watu 18,000 ama watu 20,000. Ni kiwango kikubwa cha pesa ambacho halmashauri ilikuwa haina, ila Jumatano kufika saa 10 itakuwa imeshakiingiza. Maana yake nini sasa? Kwamba Mbeya City kwa mujibu wa swali lako ulivyoniuliza, wakipambana sana wanapata sare, lakini kuifunga Simba magoli matatu manne, hapana, ni ngumu sana.